Na mtazamaji, tupo Masjid Anbiya hapa Temeke, mtaa wa Boko, na usiku huu kumemalizika hafla ya kufunga darsa zilizokuwa zikiendeshwa na Sheikh Nurdin Kishki, Masjid Anbiya pamoja na Masjid Veterinary, na ile darsa ya wanawake inayofanyika katika makao makuu ya Al-Hikma Foundation pale Temeke, mtaa wa Yombo. Na katika hafla hii kulienda sambamba na utoaji wa zawadi kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakifuatilia na kuzisoma darsa hizi kwa takriban mwaka wa pili kwa hivi sasa. Miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri ni ndugu yangu hapa Shaban Lika ambaye amepata nafasi ya tatu, lakini kutokana na hali yake jinsi ambavyo alivyo, zawadi yake ilikuwa inatakiwa aweze kwenda Umra, lakini Sheikh kwa sababu ya kumuona jinsi alivyo ameamua leo kumpatia zawadi ya bajaji.
Shabani M Lika, huyu shehe mkubwa huyu. Sasa hapa anaweza kupanda huko, huyu anakwenda anapiga chuma, anaweza kupanda hapo. Huyu Shabani M Lika zawadi yake ilikuwa mguu mosi, mguu pili mpaka Maka. Lakini kwa hali yake insha Allah tutamfanyia mpango, tutampatia bajaji.
Tazungumza naye mawili matatu kufahamu jinsi ambavyo mitihani yake ilivyokuwa, lakini pia na kwa ufupi kuona amejisikiaje kupata zawadi hii. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Sheikh, kwanza hongera sana kwa kufanya vizuri katika mitihani hii, lakini niambie safari ya miaka miwili ambayo imekuwa na darasa hizi za Sheikh hadi leo mnakwenda kuzifunga ilikuwaje?
Safari ilikuwa ngumu, si rahisi, safari ilikuwa ngumu. Naam. Kwa hiyo safari ilikuwa ngumu, alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kupata nafasi hii kwa mtu wa tatu. Alhamdulillah, namshukuru Allah. Naam.
Labda ugumu wake ulikuwa wapi? Unasema safari ilikuwa ngumu.
Mimi safari ilikuwa ngumu sababu kutoka pale nyumbani ninapokaa na darasani mbali kidogo, lazima nikodi pikipiki kila siku nitumie nauli, lakini sikuchoka. So kwa sababu sina usafiri, nilikuwa nakwenda darasani kila siku na nilikuwa sikosi darasa.
Mitihani ilikuwa ni migumu ama ilikuwa mchekea?
Mitihani ilikuwa si migumu sana kwa sababu nilijitahidi kufanya muraja vizuri. Kwa hiyo ilikuwa si migumu sana. Naam.
Sasa niambie, zawadi yako ilikuwa kwenda Umra, lakini Shekhe amekupatia bajaji badala ya kwenda Umra kwa sababu ya namna ambavyo mazingira amesema anayajua ya kule ulivyo. Kwanza umejisikia vipi kupata zawadi hii babu kubwa?
Wallahi nimejisikia furaha sana. Yaani sijui hata nizungumzie vipi, lakini wallahi Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Sijatarajia kama itakuwa kubwa kama hivi, lakini alhamdulillah namshukuru Allah. Nimepata zawadi kubwa sana ambayo sijaitarajia. Na hata siku ambayo nilikwenda kufanya mtihani, nilimpigia mamangu simu nikamwambia, Sheikh Kishki ametuahidi kama mtu ambaye atakafanya vizuri basi kuna zawadi. Nikamwambia mama, nimejitahidi kufanya muraja vizuri, lakini naomba pia uniombee dua nikaweze kuwa kupata nafasi nzuri ya mbele angalau nipate zawadi. Basi mama aliniombea dua na lillahi alhamdulillah nimepata nafasi nzuri na nimepata zawadi kubwa ya kupata usafiri. Nimeshukuru alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.
Wakati matokeo yanatangazwa pale na ukaambiwa kuwa ni mtu wa tatu na zawadi yako ni bajaji, ilikuwaje?
Nilifurahi sana na waliona pale mpaka nililia kwa sababu nyuma hapo nilikwenda kuna radio moja kufanya interview pale, ilikuwa masuala ya dini, walinionea huruma sana kwa sababu pale niliingia sina usafiri na walijisikia vibaya. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu nimemuomba nifanyie wepesi tupate usafiri leo alhamdulillah. Sheikh Nurdin Kishki ni zawadi kubwa ambayo sijawahi kutarajia kama nitaweza kuipata, lakini nasema alhamdulillah, namshukuru Sheikh, Allah muhifadhi Sheikh na Allah azidi kumpa siha na afya njema, na Allah ampe Sheikh umri uliokuwa mrefu tena wenye baraka ndani yake.
Sasa tayari darasa ile imefungwa na umepata zawadi ambayo umeipata, nini kinafuata?
Kinachofuata ni kupambana zaidi na masomo, kujikaza zaidi na kuangalia mtihani ujao, inshallah tuweze kufanya vizuri.
Katika kuhudhuria kwako darasa hizi za Sheikh kwa miaka miwili hapa tumeambiwa, labda ulitarajia kuna siku huenda ikaja kitu kama hiki?
Hapana, nitarajia zawadi zitakuwepo, lakini zitakuwa zawadi tu za kawaida tu, zawadi ndogo ndogo, lakini kusikiliza na kusikia zawadi kubwa kama hizi, bajaji ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo sijatarajia kama kinaweza kufanyika kitu kama hiki. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana mno, ndio maana mpaka nimelia, kwa sababu sijatarajia kama itakuwa ni zawadi kubwa kiasi hiki. Naam.
Sasa umekuja mwenyewe lakini utaondoka, shekhe atakukabidhi bajaji yako. Ukienda nyumbani, mama dua yake bila shaka imeitikiwa. Nini utakwenda kumwambia?
Wallahi kwanza atafurahi sana kwamba mama dua yako imekubalika, atafurahi sana na mamangu anipenda sana, so tutamsurprise pia na yeye. Tutafurahi sana sana zaidi ya sana, na tutazidi kumwombea dua Sheikh Nurdin Kishki, Allah azidi kumhifadhi.
Labda kwa wale ambao hawakufahamu, hii hali yako umezaliwa hivi ama
Hii hali yangu mimi nilizaliwa hivi hivi, nilikiwa sina miguu, nilizaliwa hivi hivi, nilizaliwa huko Tanga, huko wilaya ya Lushoto. So kama labda nilipata ajali kama watu wengi wanavyosema labda mimi nimepata ajali, hapana, nilizaliwa hivi hivi, alhamdulillah, mshukuru Allah. Kwa sababu kila kitu mwenyewe Allah anapanga. So utafanya vipi? Sema ulete hoja, hamna, hakuna namna. Kwa hiyo mimi nimejikuta tu mtu wa furaha, basi kila kitu namshukuru Allah, najua Allah yeye ndio kadir, sina shingine cha kumlaumu Mwenyezi Mungu kusema kwa nini niumbe hivi. No, no. Namshukuru Allah na zakasema mimi alhamdulillah, kwa sababu na kila kitu naweza kufanya mwenyewe, naweza kufanya kucheza mpira, kwenda huku kwenda huku, lakini kuna wenzangu ambao wako na ulemavu zaidi, so nawaona naumia sana, lakini mimi alhamdulillah kila kitu nafanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi kuna wakati mwingine naweza kusema labda kama si mlemavu, kwa sababu kila kitu nafanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, mimi ni alhamdulillah.
Bajaji utaendesha mwenyewe?
Hapana, kwa Dar es Salaam kusema kweli sitaweza kuhesabu, nitampatia mtu. Kwa Dar es Salaam hapana, malori nayogopa sana. Hapana, kwa Dar es Salaam sitaweza.
Basi haya bwana, shukrani sana.
Inshallah, shukran Sheikh.
Asante sana. Naam, ni Shaban Lika huyo nikizungumza naye hapa baada ya hii leo darsa ya Sheikh kukamilika, na akiwa ni wale wanafunzi ambao wameshika nafasi tatu bora. Kumbuka katika nafasi hizi ambazo zimepatikana hapa kutoka Masjid Anbiya washindi 10 ambao wamepatikana, lakini pia vile vile katika Masjid Veterinary Ihsan na pia washindi 10, mshindi wa 10 hadi wa 6 wakijinyakulia shilingi 100,000, kisha mshindi wa 4 akipata shilingi 300,000 na mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu wenyewe wakiondoka na safari ya kwenda Umra, lakini Shaban Lika akiondoka na zawadi ya kipekee kwa sababu ya hali yake jinsi alivyo, akiondoka hapa na bajaji.